Ndiyo, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, njoo tuzungumze kile ambacho tumekuandalia, lakini kubwa zaidi tunakwenda kubisha odi katika klabu ya Young Africans kuelekea mchezo wa Kariakoo Derby. Wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wenyeji wa huo mchezo, Young Africans wao watakuwa wageni. Mchezo utapigwa tarehe 19 Benjamin Mkapa saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki jioni hiyo. Mambo yatakuwa ni mazito kweli kweli. Je, nani atakubali kudondosha alama tatu? Tuendelee pia kusubiria kwa hamu, lakini yako mengi yanazungumzwa baada ya kuposti picha kitasa cha boli bana Ibrahim Abdullah Bacca kwenye Insta story yake ya kuonyesha mguu wake umevimba, hivyo ni hati hati ya yeye kutumika kwenye hiyo dabi. Hofu ilikuwa kubwa kweli kweli juu ya mchezaji huyo. Je, atakuwa ndani ya hiko kikosi ama shughuli yake itakuwa imeishia hapo kwenye dabi, asubirie dabi ijayo? Lakini klabu ya Young Africans kupitia meneja wake wamezungumza vizuri mno. Hali iko vipi kwenye hiyo klabu? Nani na nani wataokosa mchezo na kina nani watakuwepo kwenye huo mchezo? Kabla hatujapata chochote kutoka kwa meneja wa Yanga, nipate pia mawili matatu kutoka kwake brother Geoffrey Mwamnyanyi. Bro, uko vizuri?
Namshukuru Mungu sisi.
Uzima upo?
Silalamiki, Mungu mwema.
Mambo yanakwenda kama ilivyopangwa?
Mujarab kabisa.
Ndiyo bwana, wewe ni jambo jema la kumshukuru Mungu kama uko vizuri.
Naam.
Maana sisi wengine tunamshukuru Mungu tuko vizuri na afya njema, lakini kichwani kwetu kuna mambo mengi mno.
Naam, wewe? Mm.
Mambo yamekuwa ni mazito mno.
Changamoto yako unataka kuanza kusonga ugali wakati uji haujatokota. Eh, wakati uji haujatokota.
Nataka nianze kusonga ugali. Nyota njema brother, onekana asubuhi.
Hapana, ukianza kufanya utasikia ugali unalia kashu kashu.
Sasa ndio hiyo hatari, unafikiria nyota njema onekana asubuhi, nimeshakologea ugali alafu naona sina unga wa kutosha wa kusonga ule ugali, hapo ndo shida inapoanzia.
Mm. Bado hujafikia nyakati za hatari. Nyakati zile ambazo ukiona unapeleka viatu kwa fundi kushona wakati umeshafikisha miaka 40, ujue kwenye changamoto.
Mambo ni mazito.
Wakati unahama na familia yako na watoto watatu, lakini toyo inatosha, uko kwenye changamoto.
Ndio, bwana, ulikutana na picha ya Ibrahim Abdullah Bacca ikitembea kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha mguu wake umevimba, lakini baadaye pia ikapostiwa picha ya Dickson Nixon Job ya Ibrahim Abdullah ilitoka kwenye ukurasa wake mwenyewe, akaweka Insta story na hajaizungumzia chochote.
Mm, mm, mm,
Alafu ikaja nyingine, watu wakasema naye Job mguu wake umevimba.
mm.
Ulikutana nazo hizo leo?
Nilikutana nazo jana.
Ndio.
Yeah, nilikutana nazo jana, lakini sikuona sura yake ikiwa imeunganika na mguu.
Ndio.
Niliona tu kipande cha mguu na sura ya picha yake pembeni. Naam.
Lakini kwa nini aliposti vile Ibrahim Abdullah Bacca? Kwa sababu watu walitarajia kuona akiwa full, yani na pamoja na mguu wake pale umeonekana, lakini na sura yake, lakini aliposti tu mguu kwamba una shida.
No, inaonekana ni tension tu ya dabi. Unajua mchezo wa dabi una mambo mengi sana.
Okay.
Anaweza tu akawa amejisikia kuweza kuwatikisa watu ambao yeye anaamini pengine wangetikisika.
Okay.
Lakini vile vile ni yeye mwenyewe anaonyesha, anatoa ripoti pia, anaufikiria kwa kiwango gani mchezo wa dabi. Yote kwa yote, nafikiri kauli ya meneja wa habari, amini meneja wa Young Africans, hizo ndio taarifa za kuweza kujikita nazo kwamba kikosi chao chote kiko shwari.
Ndio. Ndio.
Na kwa mantiki hiyo, mimi nachukulia kama hizo posti ambazo zilifanywa na Bacca mwenyewe pamoja na watu wengine ambao walizichukua na kuzipeleka kwenye mitandao kwa spidi kubwa, ni hali halisi ya ukubwa wa dabi. Tension inajengwa katika misingi ya namna hiyo.
Ndio. Bana, moja kwa moja sasa tukatazame pamoja na kusikiliza vizuri maneno ya meneja wa klabu ya Yanga Walter Arson alivyozungumza mapema tu juu ya kikosi chao kuelekea kwenye mchezo mkubwa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hali iko vipi kwenye kikosi? Nane na nane watakosa mchezo, lakini pia wachezaji wapi wako fiti? Basi tuungane naye meneja wa kikosi hicho cha Young Africans, alafu tarajia hapa mimi pamoja naye Geoffrey Mwamnyanyi kuendelea kukupa mengi na mazuri zaidi.
Wachezaji wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu za taifa wameweza kutekeleza majukumu yao vizuri na hakuna ambaye amerudi akiwa na majeraha. Lakini on top of it nadhani issue pekee ambayo ipo ni ya Faridi ambaye nadhani mmeshaona amerudi sasa kwenye rehab akiwa anafanya mazoezi mepesi mepesi kurejea sasa kwenye full fitness kabla ya kujiunga na wenzake.
Ndio, huyo ni meneja wa klabu ya Young Africans Walter amezungumza mengi na mazuri, lakini kubwa zaidi bwana, wana Yanga watembee kwa kutamba, hakuna mchezaji hata mmoja Kwenye kikosi chao ambaye ana shida na ataukosa huo mchezo. Wachezaji wao wote wako fiti, hata yule ambaye watu walikuwa wanajua ni majeraha. Umeelewa vizuri eh? Kwa maana ya Farid Musa Malik naye amerejea kwenye kikosi, ameanza na mazoezi.
Ni majeruhi.
Brother, majeruhi na mimi nimekupindukia, nataka nirekebishe, maana nikaona majeraha ni yale ambayo mtu anayapata ila muhusika mwenyewe anakuwa ni majeruhi.
Ni majeruhi ya majeraha ni majeruhi ni
Farid Musa naye amerejea kikosini, lakini wale wachezaji ambao watu walikuwa wanadhania kutokana na wenyewe pia kuposti picha na vitu kama hivyo, wote wako vizuri.
Naam.
Hii inakuwa ni plani labda ya timu nzima kutengeneza tension wazungumzwe, ama ni mchezaji tu ameamua? Na kama mchezaji ameamua, kwa nini meneja amekuja kutoa hii taarifa kwamba wachezaji wetu wote wako vizuri?
No, sidhani kama club kubwa kama Young Africans wanaweza wakakaa wakaanza kuplani Bacca posti hiki. Hapana. Hizo ni propaganda za kiwango cha chini sana.
Yes.
Nafikiri propaganda kubwa zinafanywa kwenye nguvu ya maficho makubwa, sio hizi za mitandao ya kijamii namna hiyo.
Yeah. Okay.
Sidhani, kwa sababu ukiposti namna hiyo taharuki haiji tu kwa upande wa timu ya upande wa pili wa timu pinzani, inakuja mpaka kwenye timu yako, kwa sababu watu watauliza huyu ambaye sisi tunategemea pia kuwa ni sehemu ya ukuta wetu kuwa imara, tukimkosa itakuweje?
Ndio. Okay.
Unaweza ukafikiria sawa, replacement zake zipo hapo kina Captain Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini kuna kazi ambayo haifanani kwa sababu ya tabia mama anaifanya Bacca, Mwamnyeto hawezi akaifanya, na pengine kuna vitu ambavyo Mwamnyeto anaweza akavifanya, Bacca anaweza asivifanye.
Akaifanya, ndio. Asivifanye.
Lakini angalia pia muunganiko wa watu wawili Dickson Job pamoja na Bacca, namna gani ambavyo wametengeneza huo ukuta imara kuanzia kwenye ngazi ya club mpaka wanavyotumika kwenye timu yetu ya taifa.
Okay. Ndio.
So sidhani kama Yanga wanaweza wakaplani propaganda za hali ya chini. Hii naona ni Bacca mwenyewe kwa utashi wake aliamua tu kuweza kujua kwenye mitandaoni kutakaaje. Lakini ukienda kwa Walter Harrison, kwa bahati mimi namfahamu Walter Harrison kwa sababu nilipata na tulibahatika pia kufanya kozi ya linguistics.
Yes. Kufanya kazi pamoja.
Achana na kazi peke yake.
Kwa sababu kuna nyakati pia Walter, kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, alipita Azam, yes.
Aliwahi kufanya kazi ya Azam. Naam, achana na hiyo kufanya kazi ya Azam. Yaani bachelor ya sayansi ya lugha tulichukua wote kwenye chuo kimoja.
Ala.
Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini pia kwenye timu ya ilikuwa ni kitivo cha elimu, Walter Harrison pia alikuwepo, na mimi nikiwa pia ni sehemu ya mwalimu wa goalkeeper tukiwa na kina Eric Gwegwe.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa wote kwenye timu moja.
Ndio.
Kwa hiyo namfahamu akiwa anacheza namba 9 na spidi yake naifahamu na kila kitu nakifahamu kiuchezaji.
Ndio. Ni mchezaji mzuri Walter.
Walter alikuwa na ubonda, alikuwa na ubonda kweli kweli, sio masiara.
Okay. Ndio.
Pale juu alikuwa yeye Walter, alikuwa anaingia kama sehemu ya mbadala mtu mmoja anaitwa Simba. Yule Simba alikuwa akikuwekea konga namna hii ni ngumu sana kuweza kumchomoa, anapiga muda wote ule.
Ndio.
Kuna vijana walikuwa wanacheza kwenye vitivo vingine kina Meshaki, ni mapacha fulani wawili, mmoja alikuwa mass communication, mwingine alikuwa PR. Nafikiri wamegusa mpaka ligi kuu kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa.
Okay.
Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao wako ambao ni familia ya mpira wako. Unamfahamu pia Chazi Abeli.
Yes.
Chazi Abeli alikuwa ni mmoja kati ya watu wa viongozi wa timu yao ilikuwa Mass Communication, lakini wakati sisi tunatoka wao ndo walikuwa wanaendelea na shule.
Okay.
So kwa nyakati hizo ambazo tulipata nafasi huko kwenye elimu ya juu.
Ndio.
Sasa kwa Walter, nafikiri kwa kazi yake anavyoifanya, achilia masuala mengine ya historia ya kufahamiana naye, ni mtu ambaye yuko very smart kwenye utendaji wake na si mtu ambaye anaongea maneno mengi ila anaacha vitu vifanye kazi.
Yes. Yeah. Yes.
Sidhani kwa kauli yake aliyoitoa, yeye hajaitoa kwa sababu anamjibu Bacca au anaweka, hapana, sidhani.
Anaweka sawa taarifa zilizotoka awali.
Yeye anaifanya fi kazi hiyo kwa sababu ndio anatoa ripoti kwa kadiri ofisi yake inavyomtaka aweze kutoa.
Ndio.
Kwa hiyo si jambo la labda wanakinzana, hapana.
Sawa.
Ni Bacca aliamua kwa utashi wake nafikiri, na Walter ametoa kama sehemu ya kazi yake.
Ndio. Bana, wakati Odo Nuru anaendelea kututafutia picha za leo mazoezini, kumbukwe dakika chache tu Young Africans walifanya mazoezi pia wakiwa Avic Town, na Ibrahim Abdullah Bacca ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekiwasha kweli kweli, na kuna picha Nimeipata picha nzuri mno akiwa na ndugu yake kutoka pia visiwani Zanzibar, si mwingine bali ni kiungo Mudathir Abbas Yahya, wakiwa kwenye moja na mbili, na kukumbusha juu ya tukio lako kubwa, tukio zuri la kihistoria. Unataka ufanye sherehe yako, huenda una harusi yako, una kipa imara, lakini pia una shughuli mbalimbali zinahitaji picha nzuri, video nzuri, lakini pia zinahitaji MC mzuri pamoja na mziki mzuri, yani system ya music nzima. Basi bwana, D360, D360 ndio suluhisho. Wapigie simu haraka iwezekanavyo uweze kuweka booking yako, maana huu ni mwezi wa sherehe. Harusi ni nyingi, send off ni nyingi na mambo ni mengi mno. Sasa wewe kupitia tangazo ambalo linapita hapo kila mara, chukua hiyo namba, wapigie, waambie tarehe yako ya harusi ni lini, ama kitchen party chako ni lini, send off yako ni lini, alafu mambo yanakuwa mazuri mno, wanakuja kukufanyia unachokihitaji. Huenda unataka mziki, unataka MC, unataka picha pamoja na video, unataka sherehe yako ionekane ya kisasa, afungwe ma TV ukumbini au kimojawapo kati ya hivyo, wasiliana nasi basi ili tuweze kukuhudumia vizuri mno. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, hiki sasa ambacho kinaendelea na picha Nuru ametafutia, ametuonyesha namna ambavyo Ibrahim Abdullah Bacca leo hii ameendelea kufanya mazoezi na kikosi cha Young Africans.
Naam.
Unadhani ingetokea Bacca labda angekosekana, ni kweli Simba kwa upande wao kungekuwa kama kuna mchekea kuelekea kwenye hii game, umuhimu wa Bacca kwenye kikosi cha Young Africans? Tumalizie hapo.
Nafikiri kabla Bacca hajaanza kucheza na kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans, nilikuwa kwenye kipindi kimoja cha dakika 90 pale ofisini Azam, na niliposikia tetesi za usajili wake nikawa na waambie wenzangu, kaambia siku Yanga wakimsajili Bacca alafu wakamwamini wakampa nafasi ya kucheza, nafikiri atakuwa ni Bacca anayetafutiwa mtu wa kucheza naye kwa sababu ya ubora wake wa kiufundi na hali yake ya kufiti mifumo mingi ya kiuchezaji kwenye timu.
Yes. Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Bacca ni mchezaji ambaye technically amekamilika kwenye maeneo mengi sana. Bacca ni mchezaji ambaye anaweza kukupa tackling, Bacca anakupa flexibility, Bacca anakupa agility, Bacca anakupa tacklings, Bacca anakupa anticipation, Bacca anaweza akakupa man to man marking, Bacca anaweza akakupa zone marking, iwe ni zone kwa maana ya zone yenyewe au ni chain zone marking.
Yes. Yeah.
Bacca anaweza kukupa leadership kwenye eneo lake. Bacca anaweza kukupa authority, mamlaka kwenye eneo lake.
Okay.
Bacca anaweza akakupa spirit kwenye timu yako. Bacca ana vitu vingi ambavyo ukimwangalia kama mlinzi inaweza kukutosheleza kusema kwamba ni mlinzi ambaye amekamilika.
Okay. Ndio. Ndio.
Kitu kimoja tu ambacho Bacca anaweza kukimiss, ambacho walinzi karibia wote wa Yanga wanakimiss, ni mipira ya juu ambayo inapita tu kwenye sita yao. Hiyo ndio ambayo jambo linawashinda walinzi wengi wa Yanga.
Yes.
Lakini kwa maana ya ubora wake huo ni mkubwa na anatofautiana na walinzi wengine. Kwa mfano, Bacca akiwa mwepesi kwenda chini na kuinua kufanya tackling kwa mchezaji kama Bakari Nondo Mwamnyeto, hilo ni jambo gumu kidogo.
Yeah. Ndio.
Speed Bacca anakupatia ambayo Bakari Nondo Mwamnyeto hawezi akakupatia.
Akakupatia, ndio.
Na Bacca anaweza kupatia tackling kwa maana ya side tackling, anaweza kupatia straight tackling, anaweza kupatia nearby tackling, zote anaweza akakupatia.
Yes.
Bacca anaweza kwenye 1v1 akawini mpira mingi kwa sababu ya kuweza kujua uwezo mkubwa wa kukaba unapotaka kumpiga chenga.
Yeah.
Bacca anaweza kulinda kwa maana ya kufanya delaying tactical kwa ajili ya timu kuweza kujilinda. Bacca anaweza kusoma movement za timu pinzani na yeye mwenyewe akacheza kama solo defender, mlinzi peke yake, lakini akaweza kutibua washambuliaji wawili ambao wakawa wanakuja kwa ajili ya kutaka kumpita.
Okay.
Kwa hiyo ukiwa na Bacca unakuwa kama vile na 88% ya mlinzi ambaye unamwamini kufanya vitu vingi vya kimbinu kwa sababu ya ubora wake wa kiufundi.
Ndio.
Kwa hiyo kama unamkosa inakuwa ni pigo, kwa sababu hata ile pacha ya kwake yeye pamoja na Dickson Job ambaye naye anajitahidi sana kuzifikia sifa au tabia za Bacca inakuwa imepungua kidogo. Na unapomkuta Dickson Job pamoja na Mwamnyeto wanacheza pamoja kwa sababu ya kukosekana kwa Bacca, kuna baadhi ya mambo mengi ambayo Mwamnyeto anapungua kiufundi, yanaweza kusababisha pia changamoto kwenye mfumo wa kujilinda.
Okay. Ndio. Okay.
Hasa tunazungumzia kwa mfano timu ikiamua kukaba kwenye maeneo, Bakari Nondo Mwamnyeto si mzuri sana kwenye distance running. Yani tunakimbia sasa tena tukacheze mpira.
Ndio.
Bakari Nondo si, kwa sababu ana uzito kidogo.
Nondo atakupatia ubora kwenye 1v1 akikaa karibu na wewe, kwa kusema kweli kumpita ni changamoto.
Okay.
Anaweza kupatia ubora kwenye mpira ya juu na kuja kwenye central zone, lakini maeneo mengine amekuwa na challenge kidogo.
Ndio.
Comfortability ya mpira mguuni, Baka ni bora zaidi kuliko Bakari Nondo Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Miguu ya Baka miwili yote anaweza kupiga pasi, lakini Mwamnyeto ana nyakati za kupiga pasi na miguu yote, lakini muda mwingi analazimika kutumia mguu mmoja.
Yes. Mmoja.
So ukimkosa Baka kwenye hilo eneo unakosa pia ukamilifu wa kimbinu kwenye kucheza, kuanzia kwenye build up hata kwenye eneo la marking kama timu yako inashambulia.
Ndio, hivyo ndivyo ambavyo nilitaka unijibu vizuri kweli kweli, lakini wakati nasema swali hili ndio la mwisho, liko swali lingine ambalo limekuja. Niseme tu kwamba uniwe radhi, na mimi ni binadamu pia nakosea na mambo mengi kweli kweli. Kuelekea tarehe 26 nishaanza kupagawa brother. Bana, nataka pia kufahamu mbona wafurahi sana bro?
Nimependa sentensi yako ya mwisho kuelekea tarehe 26.
Kuelekea tarehe 26 mambo yanazidi kuwa mengi, yaani mpaka nasahau namna ambavyo natakiwa nipambane hapa.
Relax, mikono ikiwa inachoka kushikilia ukuta, ujue umeshafika mwisho wa kule unatakiwa kufika.
Ndio. Bwana brother, ukitazama kikosi cha Yanga ni miongoni mwa timu ambayo imetoa wachezaji wengi sana kwenye mataifa yao kuwania ile tiketi ya kufuzu AFCON na yes, kuwakilisha ili kutafuta hiyo nafasi ya AFCON.
Kwenda kuwakilisha.
Ukitazama sasa wanakwenda kucheza Simba na Yanga. Ukipima mizania, Yanga wametoa wachezaji wengi sana na si kutoa tu, wengi wametumika kwenye timu zao za taifa na wamerejea, na wengine bado hawajamalizikia kurejea kwenye timu yao Young Africans. Unaelewa vizuri eh?
Akiwemo Khalid Aucho.
Khalid Aucho bado, unaelewa vizuri eh? Na wengineo. Sasa kama vile inaleta ukakasi ukitazama namna ambavyo mechi hizi zimekuwa karibu sana na wachezaji wa Yanga wengi wametumika kwenye haya mashindano. Ni swali langu tu na mtazamo wangu tu, nataka pia nisikie kutoka kwako.
Naam.
Hii haiwezi labda ikaleta shida Yanga wakashindwa kupambana kwa 100% kwa sababu wengi walikwenda kunywa maji ya bendera kuhakikisha wanakwenda AFCON 2025.
Mpira ni sayansi inayowasilishwa kwa njia ya sanaa, sababu nguvu yake inabeba hisia kubwa pia, na sanaa yenyewe namna ya kucheza, vile vitu vya kiufundi vinatengeneza hiyo nguvu ya usanaa, lakini misingi yake ya kufikia hiyo nguvu ya kudisplay katika sanaa inajikita kwenye sayansi kamili.
Yes. Okay. Ndiyo bro. Sawa bro.
Na sayansi ya michezo inaeleza wazi juu ya matumizi ya mwili, namna gani ambavyo mwili wako ukiutumia unaweza ukakusaidia kutoa kitu kwa ufanisi au ukapunguza ufanisi.
Yes. Yes.
Mojawapo ni muda ambao unautumia kupumzika, muda ambao mwili wako unaweza kufanya acclimatization, kupokea hali mpya ya hewa kama ulibadilisha hali ya hewa kwa kipindi ambacho hakipungui siku 4 mpaka siku 5.
Ndiyo.
Lakini kingine, kama umetumia intensity, nguvu kubwa, kasi, matumizi makubwa ya mwili kwenye mchezo, I mean, umetumia mwili wako nguvu kubwa sana kwenye michezo ambayo ina intensity ya hali ya juu.
Ndiyo.
Hiyo pia inaweza kujikuta endurance yako inapungua, ule uvumilivu wa mwili kimchezo unapungua kama unaelekea mchezo mwingine kwa karibu karibu. Sasa ukiangalia kwa mfano wachezaji wa Yanga wakaribia wote ambao wameitwa, nafikiri labda Aziz Ki labda ndio hakupata nafasi ya kucheza, lakini kama niko sawa sawa, lakini wengi sana alicheza.
Yes. Nadhani Azizi alicheza pia.
Kama wengi wamecheza, maana yake ni kwamba wametumia miili yao kwa ajili ya kuweza kusaidia timu zao, na waliokwenda mbali, achilia mbali waliocheza hapa hapa, kuna kesi zinafanana.
Okay.
Kwa mfano kina Baka Jobu, unaangalia wachezaji kama kina Clement Mzize, hao wamecheza, kina Mudathir Yahya wamecheza hapa, hata Simba pia wamecheza.
Yes. Mudathir Yahya.
Kwa mfano kina Mohamed Hussein wamecheza, sio?
Yes.
Kina Ali Salim ingawa kwenye eneo la goalkeeping, goalkeeper hakimbii sana, lakini tension unaipata mchezaji wa ndani na goalkeeper vinaweza vikafanana, na eneo linalokula nguvu kubwa sana ya mwili, ya nguvu ya binadamu ni eneo la kiakili. Na ni sawa na kuambia kwa mfano wewe unaingia kwenye mitihani, kufanya mitihani kawaida kwenye shule huko, haukimbii, lakini ukitoka umechoka.
Yes.
Ni kwa nini? Kwa sababu matumizi ya akili yanachukua, yanatumia nguvu, yanamaliza nguvu kubwa ya mwili.
Ndiyo.
Na ni kwa sababu oxygen inahitajika sana kwenye ubongo wako, kwa sababu ubongo ndio organ inaichukua oxygen nyingi kuliko kitu kingine chochote, na ubongo kazi yake ni kutafsiri.
Ndiyo.
Kwa wakati unafanya vitu vyako, maana yake nguvu ya kutafsiri inatumia pia nishati ambayo ni ya oxygen, alafu unajikuta umechoka kwa sababu maeneo mengine yanapunguziwa hiyo huo uratibishwaji.
Ndiyo.
Kwa hiyo Ukiangalia kwenye hilo kuna wachezaji ambao wamecheza wakiwa hapa Tanzania, nazungumzia timu ya taifa, hao wataonekana kuwa na nguvu kubwa kwa sababu wamepata siku za kupumzika tatu ya nne wanaenda kucheza.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo kwenye miili kurelax, kama walifanya recovery nzuri, maanake watakuja na nishati kubwa sana. Lakini wale ambao wamesafiri safari ndefu na ambao mpaka sasa hizi tunawazungumza, watapaswa kuwa na discipline ya hali ya juu ili kuweza kufanya miili yao iwe na nguvu ya kucheza katika intensity ile ile huko huko walipo, kwa sababu baada ya kumaliza mchezo lazima wawe na program ambazo zinawafanya wao waendelee kurudisha miili yao katika hali ya kawaida.
Ya kawaida.
Lakini bado watapata athari kwa sababu ya safari, ule umbali ambao wanatembea.
Ndio.
Haijalishi unatembea kwa ndege au kwa namna gani, lakini distance inaweza kucalculate matumizi yako pia ya nguvu. Kwa hiyo kama watakuwa wametumia safari ndefu na kubadilisha hali ya hewa, hiyo haiwezi kuepuka kutengeneza athari.
Sawa.
Ila ambacho hakiwezi kuharibika ni kwamba hawa ni wachezaji wakubwa, kama watakuja wakiwa wako fiti, mwalimu kuwapa maelekezo ambayo wao wanaweza kuyatumia ndani ya muda mfupi, hilo sio jambo ambalo kama linaweza likamwathiri yote.
Ndio.
Yaani huwezi kumwambia Khalid Aucho kwa ukubwa alionao, kwa ukomavu, kwamba nakupa sasa hivi usipige pasi fupi, piga pasi ndefu, afu ashindwe kupiga kwa sababu hakuwepo mazoezini. Hilo ni jambo ambalo haliwezekani.
Yeah.
Na hii ni timu, kwa mfano Yanga wamekaa kwa muda mrefu, wamezoeana.
Aliwezekani, okay.
Kwa hiyo kuna mambo ambayo Gamondi hatumii nguvu, ni kama vile tukashika remote ya kubonyeza namba 2, namba 3, vitu vinafanyaje?
Vinakwenda.
Vinakwenda. Sasa swali itakuwa ni wakati anabonyeza hivyo pia mwalimu Fadlu Davids atakuwa kubonyeza kwenye namba zipi ambapo Gamondi afanikiwe kuweza kushinda plani za Fadlu. Hayo sasa itakuwa ni mambo ambayo yatakuwa yanaonekana ndani ya mchezo, lakini athari zinaweza kuwa kwenye nguvu ya kisayansi, lakini sio kwenye mfumo wa kimbinu ambao mwalimu anaweza kuwapa mawazo na maelekezo mchezaji wakatekeleza.
Ndio, swali langu lilikuwa ni je, kwa namna gani wachezaji wanaweza kuwa wamechoka kwa maana wametoka kwenye mataifa yao kutumika kweli kweli na kupambania mataifa hayo ili kuweza kukata tiketi ya AFCON 2025. Geoffrey Mwamnyanyi ni bingwa kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu, amezungumza mengi na mazuri, lakini wakati unaendelea kuselelea matangazo bora kutoka hapa hapa Data Sports, na kukumbusha tu ya kwamba huu ni msimu wa sherehe, sherehe ni nyingi kweli kweli, na kutambua hilo bwana, kampuni bora ya kufanya picha yako iwe nzuri, video zako ziwe nzuri, sherehe yako iendeshwe kisasa kwa maana MC bora, lakini music system bora ifungwe kwenye tukio lako, bila kusahau zile TV za kuonyesha mubashara tukio lako ukumbini ziwe nzuri, zenye ubora na mvuto. Basi ungana nao D360. Hawa ni kiboko kweli kweli, wana huduma bora hizo zote ambazo nimezitaja, lakini huenda unataka huduma moja tu kati ya huduma zote ambazo nimezitaja hapa. Pia wasiliana nao, zungumza nao vizuri, watakupa gharama nafuu mno. Hapa utafurahi mwenyewe, na nikukumbushe tu D360 bwana ni kiboko kweli kweli, na ukiwapigia waambie kwanza nitumieni kazi zenu, wakuonyeshe, alafu ndio uzungumze nao kuhusiana na kazi yako, maana hawa hawana mbambamba. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, mimi sina la ziada, nikushukuru pia kwa uchambuzi mzuri sana.
Karibu.
Tukutane tarehe 26.
Asante.
Ndio.